Ofisi za Haki Miliki inayosimamia wasanii na wabunifu kwa kazi zao imedhamiria kuongeza kanuni zitakazowabana watumiaji wa kazi hizo kulipia mirabaha, hasa wale wenye vyombo vya usafiri ikiwemo daladala, vyombo vya usafiri baharini na viwanja vya ndege ili kulinda haki hizo. Mkakati uliopo ni kuendelea kuwabana wajanja wanaotumia kazi za wasanii ambao hujaribu kukwepa kulipa kodi hizo. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo Lulu Msham amesema kuwa ofisi ya msajili wa haki miliki imefanya ukusanyaji wa awamu ya 5 ya mirabaha kuanzia mwezi Julai 2017 hadi mwezi Juni 2018 na kupata zaidi ya shilingi milioni 83. Lakini bado zoezi la ukusanyaji wa mirabaha linakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Jumla ya shilingi milioni 83,048,421 zimekusanywa. Shughuli ya ukusanyaji wa mirabaha kufanyika kutokana na wasanii na wabunifu kuipa ridhaa afisi kwa kusajili kazi zao na kuipa mamlaka ya kufanya kazi ya usimamizi wa pamoja kwa kufuatilia wapi, wakati gani na nani anatumia kazi husika ya hakimiliki. Zoezi la ukusanyaji wa mirabaha linakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo watumiaji wa kazi za hakimiliki kutokuwa wakweli kwenye kujaza fomu za marejesho na wengine kukataa kabisa kujaza fomu hizo, hasa vituo vya utangazaji, hali ambayo inapelekea kukosekana kwa taarifa sahihi za matumizi ya kazi na kusababisha ugumu wa ugawaji wa mirabaha.
Upande wake, mkurugenzi wa Haki Miliki Zanzibar COSOZA Mtumwa Khatib Amir ametoa ufafanuzi juu ya hatua zitakazochukuliwa kwa vituo mbalimbali vya habari ambavyo vinatumia kazi za wasanii na havilipi mirabaha.
Hatua zinazochukuliwa kwa vituo vya utangazaji kama ambavyo limejibiwa na wakuu wangu ni kwamba hili ni swala la kisheria na sheria imeeleza wazi kwamba unapotumia haki ya mtu mwingine ya copyright, ina maana ni infringement ya right na ni kosa kisheria na ni kosa la jinai kama lilivyo kosa la madai. Isipokuwa kitu ambacho kinaonekana labda kama tunazembea, masuala ya copyright ni masuala ya biashara na masuala ya biashara huwa hayasisitizi zaidi kwenda mahakamani, mnasisitizwa mkae kwenye meza na mzuie.
Afisa msajili wa ofisi ya Haki Miliki COSOZA Zaitun Amir Abdullah hakuwa mbali katika kuzungumza mambo mbalimbali wanayokabiliana nayo wakati wa ukusanyaji wa mirabaha.
Katika ukusanyaji wa mirabaha changamoto zipo. Changamoto ni kwamba baadhi ya watumiaji wa kazi za hakimiliki kibiashara bado hawajakubali dhana ya usimamizi wa pamoja pamoja na kulipa mirabaha vikiwemo vyombo vya umma. Kwa maana hiyo changamoto tunakabiliana nazo ni kwamba bado tunaendelea kufanya nao mazungumzo, na ni matumaini yetu kwamba katika mwaka huu wa fedha 18/19 wale ambao hawakulipa 2017/18 basi tunatarajia kwamba watalipa katika kipindi hichi.
Idi Suleiman Swedi ni mwenyekiti wa Haki Miliki COSOZA. Akizungumza na KTV amewataka wasanii wachanga kuacha tabia kukopi kazi za wenzao na ametoa wito kwa wasanii wenzake kuacha kufanya kazi kimazoea.
Huwa kazi zao zinatumika, wenyewe hawajui, hawaja kujua zinatumika, lakini njia gani ya kupata haki zao wengine hawatambui, tabaki kulalamika tu.
Jumla ya wabunifu na wasanii zaidi ya 1000 watafaidika na mgao huo kwa Unguja na Pemba kwa msanii na mbunifu mmoja mmoja kutoka vikundi mbalimbali.